Jumla mashine 24 za michezo ya bahati nasibu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 36 zimevunjwa na Bodi ya Michezo ya Bahati Nasibu mkoani Kigoma baada ya msako uliofanywa na bodi hiyo ikishirikiana na jeshi la polisi mnamo Januari ya mwaka 2022. Bodi hiyo imefikia hatua ya kuvunja mashine hizo kutokana na ukiukwaji wa sheria ya michezo ya bahati nasibu ya mwaka 2003 kifungu namba 4 na wamiliki kushindwa kujitokeza ndani ya siku 7 ili kueleza sababu za wao kuweka mashine katika maeneo hayo. Akilizungumzia hilo, mkurugenzi wa bodi ya michezo ya bahati nasibu nchini James Mbalwe amesema kuwa mashine zilizokamatwa zimekutwa katika maeneo yasiyostahili kuwepo mchezo huo na kwamba ni kosa kisheria kuendesha biashara hiyo bila kusajiliwa. Anaripoti ya Dreams TZA Kigoma, mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa mfano mashine moja hii hapa inalipiwa kodi ni shilingi 100,000 na tozo shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa mwezi mwendeshaji analipa 110,000. Kwa hiyo wewe fikiria kama hawa, inabidi tuweze kujua kwamba walikuwepo hapa nchini muda gani, ambao sasa bahati mbaya wale wahusika wameweza kutoroka. Lakini tungekuwa tumewapata, tungejua wameingia lini, tungewapigia mahesabu na tungeweza kujua kwamba sasa hizi zimetukosesha kipato kiasi gani. Sheria inayosimamia mchezo wa kubahatisha inasema tukikamata mashine tukamate na kilichokuwa kwenye kwa haraka haraka tumeweza kupata ni milioni 2,500,000 na kama ushee 32 hivi ndio ambazo zimeweza kukamatwa na tunaenda kuziweka katika benki kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa kuwa tunaendelea kuwasaka kwamba pindi wakipatikana tutawafikisha mahakamani na hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini bahati mbaya ni kwamba walio ambao walikuwa wanaendesha waliweza kuziacha kutelekeza mashine zao. Hii mashine huruhusiwi kuwa nayo kama wewe hujaweza kuwa mwendeshaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna mashine kama 17,000 ambazo ziko nchini ambazo ni za waendeshaji halali. Lakini pengine zikawepo mashine ambazo za waendeshaji haramu ambazo bado hatujapata idadi yake. Lakini kwa maana waendeshaji halali tunazo kama mashine 17,000 ambao wao wamesajiliwa na bodi. Kwanza labda nizungumzie sekta nzima kwamba inachangia kiasi gani. Sekta nzima ya mchezo wa kubahatisha inachangia kwa mwaka jana kodi iliyokusanywa ilikuwa shilingi bilioni 132, kama 131.99, ambayo kama bilioni 132. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kiasi kikubwa ambacho kinakusanywa. Lakini mashine hizi biashara inafika paka bilioni 25, 30 hapo ambazo zinachangiwa na sekta ya slot, tunasema sekta ya slot.
Mimi kwa jina naitwa Yusufu Musa Biduda. Kwa hali hii aliyoelekeza mkurugenzi kwamba hivi vitu ambavyo vinavyoathiri watoto wetu wasiendelee na masomo, waendelee kutibia hela, tukiweka ndani tunakuta hela hamna. Tunao kweli, kwa maana hiyo amefanya mpango mzuri. Kwa maana hiyo inastahili apongezwe.
Hivi kweli ni kero, ni kero kwa jamii yetu. Kwanza vinatusumbua hata watoto mara nyingi, ukisahau pesa ndani unakuta anachukua kwa ajili ya kwenda kucheza. Kwa hiyo mimi nashukuru kama alivyoongea mkurugenzi, nadhani hii itakuwa ni mfano kwa wamiliki wengine wa mashine hizi, kwa sababu jinsi zinavyokamatwa na kuteketezwa inakuwa ni jambo moja la msingi, na tukipata hii zoezi endelevu.